We also see room to improve our business process management. More investment is required in critical airport infrastructure needed to support aircraft operations and the storage of goods, particularly cold storage facilities for perishables. Lastly, insufficient capacity within our Civil Aviation Training Center impedes the development and training of aviation personnel.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema ana nia ya kujenga chuo cha masuala ya anga nchini Tanzania kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Sayansi ya Anga cha Korea. Rais Samia amesema hayo wakati wa shughuli ya kutunukiwa udaktari wa falsafa wa heshima katika sekta ya anga na Chuo Kikuu cha Sayansi ya Anga. Amesema sekta ya anga ya Tanzania baina ya mwaka 2021 hadi mwaka 2023 imekuwa, kwani abiria wameongezeka kila mwaka kwa takriban asilimia 28 na pia idadi ya ndege zinazofanya safari za kimataifa zimeongezeka kutoka 26 hadi 33. Idadi ya wasafiri wa ndani imeongezeka kwa asilimia 26.5 baada ya COVID-19 kutoka abiria milioni 3 hadi kufikia milioni 3.8 mwaka 2023.
International flights has increased from 26 to 33 since 2021, and thus increasing the number of tourists even before COVID time. So we have now close to 2 million tourists visiting Tanzania. We have a number of international direct flights to Tanzania, including Air France, Saudi Airlines, FlySafair, and Jambojet. And we are now in negotiations of more to come straight to Tanzania.
Rais Samia amesema nia ilikuwa ni kuwekeza kimkakati na hasa katika kufufua kampuni ya Air Tanzania Limited na kuendeleza miundombinu ikiwemo mfumo wa kujenga rada na pia ukarabati na kupanua viwanja vya ndege kote nchini. Kabla mwaka 2016, ATCL ilikuwa na ndege moja iliyofanya kazi, ambapo hadi kufikia Machi 2024 zimeongezeka ndege 14 za abiria na moja ya mizigo. Ndege sita kati ya hizo zimenunuliwa katika kipindi cha miaka mitatu ikiwemo ndege ya mizigo. Vile vile mtandao wake umepanuliwa kutoka maeneo manne tu nchini hadi kufikia maeneo 24 ikiwemo safari katika miji minane barani Afrika na mitatu ya kimataifa, Guangzhou, Dubai na Mumbai. Rais Samia amesema kufufua shirika hilo kumesaidia kuongeza kwa mapato kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 23 mwaka 2016 mpaka mwaka 2017 hadi kufikia bilioni 380.4 kwa mwaka 2022 hadi mwaka 2023. Pia soko la shirika la ATCL la safari za ndani limefikia asilimia 53 kutoka asilimia 2.4 tu kwa mwaka 2022 2023, huku idadi ya abiria ikiongezeka kwa asilimia 45 kutoka milioni 4.8 kwa mwaka 2015 hadi milioni 6.8 kwa mwaka 2024. Mbali na hapo, idadi ya marubani waliosajiliwa na wahandisi wa ndege imeongezeka kufikia 604 ikiwa ni ongezeko la asilimia 21 na wahandisi kufikia 76 ambapo ni ongezeko la asilimia 181 mpaka mwisho wa mwaka 2023. Rais Samia amesema kuwa mchango katika sekta ya anga kwenye pato la taifa la Tanzania umeongezeka kutoka asilimia 0.9 kwa mwaka 2018 hadi asilimia 2.5 kwa mwaka 2023.
Although the total number of aircraft registered in Tanzania declined from 151 in 2015 to 136 in 2023, the seating capacity of all registered aircraft increased by 15% from 2,954 to 3,392, indicating that in 2023, the planes in operation were able to accommodate more passengers and that this high passenger load factor means low cost or lower cost for airline operations overall. Ladies and gentlemen, central to our achievements has been our resolve to strategically invest in this sector. Of note has been the substantial investment in revamping our national carrier, Air Tanzania Corporation, And infrastructural development initiatives such as radar systems installation and the rehabilitation and expansion of airports across the country.
Rais Samia anatarajia kesho kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali kati ya Korea na Afrika.